Usiwanzie mambo makubwa makubwa kwanza, pole pole kabisa. Na wakati unazungumza nao usitumie maneno ya kuwakaripia tu moja kwa moja, tumia na maneno mengine kuwafanya kwamba wao ni binadamu na unakubaliana nao mwendo wao, haidhuru na makosa wanayofanya, lakini kidogo kidogo namna ya kuwazindua ni pole pole, si ghafla, kwa sababu ndo kwanza wanagenzi watu, hususan wale ambao ndo kwanza wanaingia kwenye dini, au ndo kwanza mtu anakuja na acha maovu yake, ndo kwanza anaingia msikitini leo na umri wake alionao. Msimuonyeshe kwamba ni mnyonge sana, pumbavu mkubwa, kapoteza wakati wake, leo hii tena, leo hii tena. Hapana, muheshimuni, mtukuzeni mpaka ajione, oh, mie nikichelewa bure, nikidhani kwamba atandharau watu watanisema na hivi na hivi, hata kakuta kwamba watu wamemheshimu na wamefurahi watu kumuona kabadilika ghafla, kawa ni mtu mwema sasa naswali. Watu wanamuonesha kwamba wamemchangamkia sana, wamemshangilia sana, na wala hawamuonyeshi kwamba ni kioja, watu wote wamsema yeye tu, msema yeye tu, pengine tahiyatu hazijui bado. Hapana, pole pole kabisa, taratibu kabisa. Kuna wakati Mtume kajiwa na bedui, maana yote hayo 9, 10, bedui kaingia msikitini na ubedui wake. Kazoea bedui anaweka hema na wanawe na mkewe na kila anamheshimu kule majangwani. Ikimshika haja ya kukojoa, bedui anakojoa ndani ya hema lake mle mle kabisa, anakunjua nguo, pana mkewe, pana mwanawe, pana mkwewe, pana kila anomstahi, hana habari kabisa ya mustaha yale. Ni jambo la kawaida hilo. Na humu mwetu kuna baadhi ya mila za watu wanaweza kakoga mwanamke na mwanamme kwenye mto hapa na hapa, uchi, hawana nguo hata moja. Haya, watu kama hao nadhania wewe unakwenda na Uislamu wako wa babu kubwa, ule Uislamu ambao ni heavy, utampata nani? Watakimbia watu. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wa allafa baina qulubihim. Tazama Muhammad, Mwenyezi Mungu alivyoziunganisha nyoyo zao watu hawa wakakupenda kama hivi. Lau anfaqta ma fil ardi jami'an, laiti kama ungetoa rushwa mrungura ili watu wakupende wewe. Nakwambia siri iliyopo, ma allafta baina qulubihim, usingeweza kuziunganisha nyoyo za watu zikawa kitu kimoja na kupenda kama hivyo. Walakin Allah allafa bainahum, lakini Mwenyezi Mungu ameunganisha kati yao. Umekuja kuwakuta watu hapa Madina Muhammadi wana chuki ya kuuana makabila mawili Ausi na Khazraji. Chuki ile hukuondosha wewe, ni kwamba kuna neema ya Uislamu ndio iliwafanya watu wasahau kila kitu chao. Fa asbahtum bi ni'mati ikhwana, mkapambazukiwa leo kwa neema ya Uislamu, mmekuwa ndugu, kitu kimoja, mnaonana uchungu sasa. Msiba kimfika mmoja anajiona mwingine ni wake yeye vile vile. Kaja bedui msikitini kwa Mtume, na wakati ule kiasi bedui aone sawasawa kufanya haja ndogo msikitini, kwa sababu haukutandikwa chochote msikiti. Ilimjia kwamba hapa ni tiftifu la mchanga tu hapa, sawa sawa na popote kama jangwani hapa. Msikiti umeezekwa makuti tu ya mtende, na ubavuni kuna vigogo vya mtende, ndani kwa hakika mchanga unawagusa watu moto wakati mwingine, sasa mchanga mtupu watu. Bedui kakaa pembeni, kakunja nguo, akafanya haja yake. Masahaba wa Mtume heshima zao na nyumba ya Mwenyezi Mungu wanavyoheshimu, wamesoma kwenye Qur'ani, fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami ssalah wa ita'i zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Wao wanavyoelewa nyumba hii, nyumba ya ibada ambayo adhina Allahu, kaamrisha Mwenyezi Mungu an turfa, nyumba hizi zitukuzwe, ziheshimiwe. Waahidna ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa, waahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahira baitia litaifina, tulimwahidi Ibrahim na mwanawe Ismaili kwamba safisheni nyumba yangu ya Al-Kaaba kwa wanaokuja kutufu na kukaa kitako itikafu na kurukuu na kusujudu, wakute nyumba yangu iko safi. Leo hii anaingia mtu anakojoa msikitini. Walikuwaje masahaba wale?
Hasira zao hazisemeki. Wakaazimia kumtandika bedui yule kisago ambacho hatokisahau maisha yake. Waliona kwamba kaja kwa fedhei, kaja kuwafanyia utovu wa adabu, anakojoa msikitini, nyumba ya ibada. Wameinuka kutaka kumpiga bedui. Mtume kawahi upesi upesi, oh, ngoja kwanza, mwacheni, mwacheni kwanza, mwacheni amalize haja yake kwanza. Bedui poa kabisa, kaumaliza mkojo wote, mkojo wa mtu mzima. Bedui anaweza kama mtu mkojo umemshika mtu mzima akachukua dakika 2-3 hivi anakojoa tu, anamwaga maji tu. Kafanya bedui haja yake mpaka maliza. Masahaba wanatikisa meno hivi, ah, tumwachie huyu, tumwachie huyu. Mtume kama mwacheni. Baada ya kumaliza haja yake bedui, Mtume akatoa mafunzo yake, akaonyesha ishara yake, kwa nini kwa mwachieni? Akamwambia, fa innama bu'ithtum muyassirina, nyinyi mmepelekwa katika umma huu ni wenye kufanya wepesi wa mambo katika dini hii. Walam tubathu, na mkupelekwa muasirina, wenye kufanya uzito wa mambo. Kuweni na hatari sana, watu uzito wa mambo watafahamu vibaya. Muonyeshe mtu kwamba dini hii nyepesi, na Mwenyezi Mungu anasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, anakutakieni Mwenyezi Mungu wepesi wa mambo, wala Mwenyezi Mungu hataki uzito wa mambo. Wepesi wa mambo bwana, muonyeshe mtu kadiri uwezavyo. Dini hii laini sana, hii nyepesi mno hii, na wala hatotia mtu uzito katika dini hii ila siku siku itamshinda. Hii nyepesi. Akitia mtu kujitia uzito katika dini, anajilazimisha kwa mambo ambayo hayamo, ni kwamba itamshinda dini siku moja. Nyepesi mno. Mfanye mtu aipende dini, anaweza kuifanya wakati wowote na pahala popote alipo. Si lazima maji yawepo, ardhi, mchanga inatosha kwamba ni tohara vile vile, hata kwa miaka 10, na inaondosha janaba, nifasi, hedhi na kila kitu. Kwa hivyo hivi ndivyo alivyokuwa mtume wa Mungu. Faida kubwa tunayoipata kwenye hadithi ni kwamba mtume akiishi na watu hivyo, na ndo maana alikuwa amekwisha kufikisha ujumbe duniani kwa muda mfupi tu. Amekaa mtume kwenye utume kwa miaka 23 tu. Miaka 23 ni kidogo sana dini hii kuweza kusambaa duniani kama hivi ilivyo hivi, kidogo sana miaka 23. Lakini alimaliza kila kitu kwa miaka hiyo. Kaondoka duniani, watu wote hawana deni kumdai. Hal ballaghtu, nishafikisha? Wanasema naam, ballaghta ya Rasulullah, wa addaita wa nasahta wa mahauta, ujumbe umeufikisha kikamilifu, hatuna deni kwako kwa hakika. Miaka 23 tu. Katika hiyo 23, miaka 13 mizima pale Maka, kwa hakika hamna sheria yoyote yafanya wacha, hamna. Kuna imani na heshima, watu wanafundishwa kwanza imani tu, kumkubali, kumpokea Mwenyezi Mungu, mtume wake, Qur'ani. Miaka 13 ya mwanzo, iliyobakia 10 ya pili tena Madina ndio zile sheria tena baadaye, fanya wacha, kwa sababu sheria zingekuja mwanzo nyingine ngumu mno, kama watu kuacha ulevi wao, maji ya kunywa watu, hey, jambo gumu sana hilo. Watu wangeona Uislamu umekuja kuwakatili sasa, kuwaachisha mambo yao wanayopenda. Lakini kwanza iliingiza imani katika nyoyo za watu wakati ilipokuja maamrisho na makatazo, ili kuwa laini mno, na wenyewe Waislamu masahaba ndo waliokuwa wakitia masuala baadhi ya mambo. Wayasalunaka anil khamri wal maisir, ni wao wanauliza, ya Rasulullah, vipi ulevi na kamari, hivi vitu hivi Mwenyezi Mungu anavikubali hivi, havina neno hivi? Mbona tunaona mlevi anakuwa hana adabu, mlevi anafanya mambo ambayo si ya kiungwana. Basi walipouliza wenyewe masuala haya, Mwenyezi Mungu akajibu kwa busara vile vile, qul, waambie, fihima ithmun kabirun, ndani ya mawili haya ulevi na kamari mna madhara makubwa, wa manafiu linnasi, na vile vile iko manufaa wanapata wauzaji labda, na kwenye kamari wale wanaoshinda ghafla pale kwa kupata majumba na mamilioni, inaonekana kwamba wanashinda pale, lakini wa ithmuhuma, madhara yake akbaru, ni makubwa zaidi, min naf'ihima, kuliko manufaa yake. Wenye akili pale pale Wakajua ala, kumbe tunafanya jambo ambalo madhara yake ni makubwa kuliko manufaa yake. Ya nini mtu fanya mambo kama hayo? Waliachilia mbali watu, na wengine ikawa bado wanaendelea na kuendelea kidogo kidogo, lakini huku akijua kama madhara yake makubwa zaidi kuliko manufaa yake. Ilipokuja kwamba sasa marufuku, innama alkhamru walmaisiru walansabu walazlamu, vyote vitu vinne hivi rijsun min amali shaitani, huu ni uchafu. Sasa siku za mwanzo kama kumtajia mtu ulevi ni uchafu haiwezekani. Kwake ni maji ya kunywa na imefanyiwa zabibu na shairi ya ngano na tende imetumika ndani yake. Utamwambiaje kwa ni uchafu ule? Ule uchafu ni maanawia, wao hawajui maanawia, wanavyoelewa wao watu uchafu hisia wa mwili wake, vitu vile. Uchafu kweli ule? Si uchafu kweli. Rijsun ni uchafu min amali shaitani, ni katika kitendo cha shetani. Sasa amri iliyopo sasa hivi, fajitanibuhu, jiwekeni mbali na vitu hivyo, sio mnywe kidogo kidogo, jiweke mbali kabisa, kwa maana wacha kabisa kujiweka mbali, usikurubie pale pahala, hata njia kupitia pale chochoroni pale kwenye bao usipite. Kuna hatari ya kuja kujikumbusha enzi zako, harufu imekupigilia na marafiki wako pale na unawaona walivyostarehe wamesaladhi, na nakumbuka pengine kwenye zama zako na wewe ulivyokuwa pale. Ghafla unaweza kujikuta kwamba nao umeingia tena mara ya pili, na hata mpya alikuwa hajapata kuona anaweza kujikuta na vile vile ameingia katika balaa. Amri ya Mwenyezi Mungu, fajitanibuhu, jiwekeni mbali na vitu hivyo. Sasa utaona ya kwamba hata mvinyo umeletwa kwa taratibu hizo, na mwenye kulingania anakwenda vile vile kwa mujibu wa Qur'ani ilivyokwenda. Kana khuluquhu Qur'anun, Mtume wa Mungu alikuwa tabia zake ni Qur'ani tupu, unakwenda vile kwa hakika. Tuje katika hadithi yetu tena mara ya pili. Mtume wa Mungu kaletewa zawadi na mwanamke, zawadi ya nguo, kitambaa ambacho kafuma mwanamke mwenyewe. Moja kubwa sana, akikupa mtu zawadi, jaribu kumuonyesha kwamba umeishangilia, umeipokea. Hata kama unajiona umemiliki kila kitu na mtu aliyokuletea ni mtu mdogo, hana mamlaka kama wewe, lakini mwenyewe ndo mapenzi yake mwenyewe, ndo uchamgu wake, ile raghaba yake, pengine kwa mwalimu wake, pengine kwa aliyemsilimisha. Anavyoona yeye kanitamkisha alhamdu, mimi huyu ndo alojua alhamdu mwanzo, mimi huyu. Sasa pale yeye anaona kwamba nafasi ulionayo kubwa mno, kubwa mno. Sasa kakaa mwenyewe huko anakokaa, kaona akupelekee nazi, anakaa shamba yeye, akuletee nazi kama nne hivi Ramadhani hii, yani mzigo zawadi nazi nne. Usionyeshe kwamba nazi nne huhitaji wewe, wala usionyeshe nazi nne ndo nini nazi nne. Wako watu wako hapa kwa lazima mimi bwana. Saidna Umar aliteleza siku moja, kimekuja kitu na mtume yuko pale, mtume ndo anompa Saidna Umar, anamwambia chukua hii. Saidna Umar alijifahamu kwamba yeye nyumbani katosheka, ana vitu sawa sawa, imani yake ilikuwa nzuri kabisa. Kuna watu wanahitajia, anamwambia mtume, kwa hakika wako watu wengine bora zaidi kwa hicho kuliko mimi. Ilikuwa ni imani yake, maana kwamba watu, mtume akamwambia hapana, hapana Umar, kikujiacho katika njia namna kama hivi, hukuja kitafuta, hujenda kumtaka kumdhulumu mtu haki yake, mwenyewe mtu kakujia, anaona ni amiri lmuminina. Na jambo la kupeana hili, wanapeana watu wakubwa kwa wadogo na wadogo kwa wakubwa vile vile. Amri ya Mtume, tahadu, peaneni zawadi Waislamu, tahabu, mtapendana automatically. Kumpa mtu kitu sio maskhara, bure bure bure, moyo wake unavuruga pale pale, anaanza kufikiria mambo mengi sana. Kaniletea kanipa fulani minguo hii, akuone kwamba unaivaa ile kanzu sasa, wala simdharau. Pokea mikono miwili, sante sana na dua nyingi, Mungu akujaze kheri na hivi na hivi, na umefurahi kwa kitambaa chenyewe, materiali yake, kwamba oh, umenipa kitu kikubwa sana. Anaanza kukuona kwamba unaisalia na unaisalishia nguo ile. Sasa yeye huku nyuma, furaha yake ni kwamba umempa imani kubwa Na anazidi kudumu kukupenda na kupenda uliokuja nayo vile vile. Mambo ya taaluma kwa hakika yanakuwa kwake makubwa sana, hukumuonyesha dharau wala unyonge, jambo ambalo watu wengi waliokuwa si Waislamu hawajui tabia hizi na wakubali kudhalilishwa, wanachukulia kama ni idhara kupewa na watu wa chini, wanataka labda wao ndo wape watu wa chini. Hapana, hii ni zawadi. Hata mtume wa Mungu anapokea zawadi kama hivi. Moja hilo, kuto kumdharau na kumdhalilisha aliyekupa kitu, muonyeshe kwamba umefurahi sana kupokea, na kama uko uwezekano basi umuonyeshe kwamba unakitumia kile kitu. La kama una haja nacho, lakini si mbele yake, mpe mtu mwingine aliona dhiki zaidi, lakini si mbele yake. Ndivyo Mtume alimwambia Saidina Umar, kama utakuwa na haja nako kitumie kitu hicho, la kama utakumpa mtu mwingine mpe baadaye, ruksa unayo, lakini pale mbele yake pale pokea kwanza. Mapenzi ya Waislamu kupendana ni katika kule kupeana mambo ya hidaya, zawadi. Kwa hivyo watu wamemlaumu huyu mtu ambaye kenda kumwambia Mtume ya kwamba nguo hii yanifaa mimi, hii ya Rasulullah nivike mimi. Anaambia watu, namna gani wewe hukufanya wema wowote ule, wewe hichi kitu kapewa Mtume mwenyewe na kaja nacho mbele yetu kakivaa, unakwenda kumwingilia kati, alafu unasema kwamba pewe wewe. Vipi wewe? Lakini huku unamjua mtu huyu hamrejeshi mwenye kutaka haja, unajua hilo, wala hujui kama yeye anatoa pale kwa kupenda au si kwa kupenda, lakini tabia yake Mtume alikuwa mrejeshi mtu. Lakini mwenyewe bwana Mtume hakuonesha makasiriko wala kumkaripia yule bwana. Ina maana imepita kwamba ni jaiz, na akajitetea kwamba jamani, nye hamnijui mimi nimemuomba Mtume kwa jambo gani? Ile sikuvaa nikatembelea jamaa, mimi nimeona kile kitu kimevaliwa na mwili bora, halafu baadaye nimekadiria kwenye sanda yangu itakuwa nzuri sana bwana, mimi kwa sanda hichi. Ni kweli kabisa, hakuwa kidanganya, alikiweka kwa ajili ya sanda yake na ikawa sanda yake kweli. Alipokufa ikawa sanda yake hiyo. Afada alhadith, nini inafidisha maana hadithi hii? La kwanza katika faida zipatazo nne, la kwanza kabisa istihbabu almubadara, ni sunna kukimbilia Muislamu. Alhadiya, mambo ya zawadi unaweza kwenda kuitaka na wewe vile vile, iko sunna hiyo. Kama kitu kimetoka pale kama zawadi, iko sunna kukimbilia. Na Mtume alichokifanya ni kwamba amekitumia kile kitu kabla hata kuipata yule bwana, kavaa yeye mwenyewe kwanza, ni kumuonesha aliyekupa kwamba umekikubali na uko tayari kukitumia vile vile, pamoja na cheo chake Mtume alichonacho, alimuonesha kwamba umenisaidia sana. Kwa hivyo huu ni katika sunna hiyo. Jabaran, kwa ajili ya kuunganisha lilkhatiri, hatari au jambo kubwa ambalo inakuja muhdiha, ya yule ambaye ametoa zawadi hiyo kumpa mtu, sheti umuonyeshe, kumuunganishia, anataka kuona pale kandharau, anataka kuuliza watu, pengine Mtume anavaa kanzu msikitini ile, anasalishia anavaa ile, anataka kuona kwamba kampa yeye, anataka kuona kwamba kampa kitu Mtume anasujudia mbele ya Mola wake. Kwa hivyo unakimbilia upesi upesi kumuonyesha kwamba umepokea na vile vile unatumia. Hii ni faida ya kwanza kwa hadithi hii. Faida ya pili, karamu nabii, ukarimu wa Mtume. Alikuwa ni mtu ambaye mkarimu mno, huwezi kummithilisha na yoyote. Karamu nabii, ukarimu wake Mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam, wa annahu, na kwamba yeye alikuwa desturi yake, la yaruddu sailan, hamrejeshi muombaji, hamrejeshi mtaka haja kwake abadan. Mtume alikuwa hajui kusema sina, wala alikuwa hajui kusema hapana. Kama hana kitu yuko tayari kukopa. Jamani, niazimeni kitu kadhaa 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 kadhaa, kwa sababu kamjia mtu anamtaka haja pale, hamrejeshi patupu. Kwa tabia hii Mtume aliweza kuzimiliki nafsi za watu wengi sana. Hana kitu Mtume wa Mungu, lakini ule ukarimu wake ule, watu wakiamua kwamba kama ndo baba yao, kama ndo mtu mwenye uwezo, kwamba akienda mtu harejei, japo maneno matamu atapata. Na Mwenyezi Mungu anasema qaulun ma'rufun wa maghfiratin khairun min sadaqatin yatba'uha adha, maneno mazuri kumjibu muombaji na tabia ya kusamehe makosa ya watu, kwa hakika ni jambo bora zaidi kuliko sadaka ambayo inafuatiwa na masimbulizi na maudhi. Basi bora mjibu mtu maneno mazuri kabisa. Sasa hivi Hali yangu iko si nzuri, lakini inshallah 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 nipitie siku kadhaa kadhaa, nipitie pale kadhaa kadhaa, subiri kidogo, ningoje hapa hapa, ningoje hapa hapa. Yani na yule mtu naye vile vile hajioni kama kaadhirika, hajioni kama kafedheheka, anajiona kaheshimiwa sana, kapewa hadhi sana. Hiyo ni faida ya pili katika hadithi hii. Ya tatu, jawazu atabaruki biathari as-salihina. Katika Uislamu inajuzu kutafuta baraka kwa athari ya watu wema. Huyu bwana kataka lile guo kwa kuwa kalivaa Mtume, na yeye vile vile alifanya kama ni sanda yake, labda Mwenyezi Mungu atamrehemu kwa sababu limepita kwenye mwili wa Mtume. Na hivyo hivyo alitaka Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Saluli, kamwendea Mtume namwambia, nipe kanzu yako nimkafinie baba yangu, kwa kudhani na kutegemea kwamba labda kwa kuwa kaivaa Mtume kanzu hii na kasalia, basi labda pengine mwili wa baba yangu kidogo utakuwa unapata baridi baridi baada ya wakati. Mtume alikubali hilo kwa sababu inajuzu. Kenda kumfufua huyo Ibn Ubay bin Saluli, hali ya kuwa kishazikwa, akampakata mwenyewe kwenye mapaja yake, akachukua kanzu yake akamvika nayo na kumridhisha yule ambaye kataka haja ile. Mtume hajui kusema sitaki wala hapana, alimridhisha. Na yule malaika alikuwa kababaika sana, kafiwa na baba yake, na Qur'ani imemtenda vibaya sana baba yake, damu inamwenda mbio, huku akijua kwamba babangu anaingia motoni mie. Basi kamwambia Mtume, nipe kanzu yako nimkafia baba yangu ya Rasulullah. Mtume katoa. Na hapa vile vile kaomba ili guo ili atoe kumpa mtu. Basi Mtume kaenda zake nyumbani, kalivua kule ili apate nguo nyingine kule ya kuvaa, akalikunja kwa vizuri, kisha akawapa watu, akamwambia mpelekeni fulani nguo. Watu wamekasirika, lakini Mtume hakukasirika. Watu wanamtia makosa mtu, wanamwambia itakuwaje wewe kitu Mtume namuona kavaa, na unamjua mtu wenyewe, mtu wenyewe hajui kumwambia mtu sina wala hamrejeshi muombaji, halafu baadaye unaingia ghafla mtaka. Lakini Mtume mwenyewe alifanya lile kuonesha sunna hii ni ikrar, kathibitisha kwamba kakubali, basi imekuwa imepita kwamba ni sunna hiyo. Unaweza kutafuta baraka kwa jambo la watu wema, nguo yake, kiatu chake, ni kwamba taka baraka zake angalau ni nguo ambayo imevaliwa na mwili wa mtu mwema, khamsa salawati, anainuka qiyamul laili kuvaa, waitamani kanzu ile na wewe uipate vile vile, kwa sababu imetoka kwenye mwili wa mtu mwema. Inajuzu hiyo kabisa, inajuzu. Na faida ya nne ya hadithi hii, jawazu i'dadi ashaii, inajuzu kujiandalia na jambo kabla alhajati ilaihi, kabla ya kuja haja katika jambo lile. Huyu mtu aliona kwamba hii shuka hii kwa sanda yangu mimi hii, nimwambie Mtume anipe bwana wewe, tafaa kwa sanda yangu mimi. Anajiandaa na sanda, bado kabisa mauti yake. Inajuzu kabisa Muislamu kujiweka tayari. Na moja katika uchamungu mkubwa ni mtu kukusanya vifaa vyake vya kuzikia kama sanda vile, na kuweka gharama yake vile vile. Kama watu watakupanda gari, kama watu watabidi fanya hivi, anasema kwamba sitaki cha mtu hata kimoja, vitu vyangu vya kuzikiwa mimi ni hivi hapa, vyote vyote hivi hapa, sanda yangu tayari iko hapa, kitu kadhaa kadhaa, kitu kadhaa kadhaa, kitu kadhaa kadhaa, hakadha. Inajuzu kabisa mtu kujiandaa hivyo, na hii itamfanya mtu ajizuilie na kumkasirisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu hajiandai na safari hii ya lazima, ila awe kajiamini kwamba labda asa anategemea. Aliyekuwa na amali mbovu hata siku moja hawezi kujiandaa kwa safari hii abadan, haiji, haipendi, haitaki kuiona. Bal yuridu linsanu liyafjura amamahu, bali hutaka mwanadamu aikabili fujo iliyoko mbele yake. Ndiyo maana yasalu ayana yaumul qiyama, anafika kuuliza ati itakuwa lini kiama lini hamwachi nyie? Kumbe anajipa moyo vile kwamba hayuko tayari kufika pale pale, kwa sababu hana jambo jema la kumvua. Dalili ya wema wa mtu ni kuwa tayari na safari hii, anajiandaa kwa safari hii, ila asichimbe kaburi kabisa. Hilo ni kosa, kwa sababu hajui wapi atakufia katika ulimwengu. Ama kujiandaa kwa sanda na hivi na hivi na wasia kuambia watu, mimi nikifa pana kitu kadhaa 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 kadhaa, mpeni kadhaa kadhaa. Ama hii unaweza kufanya kisheria. Mtume kasema hasa, Si halali kwa Muislamu ana kitu atakukihusia kupita siku mbili akalala hajahusia kitu, ila wasia wake uko mchagoni kwake, kalala nao. Akifumba jicho watu wakiondosha mto pale, wanakuta karatasi na maandishi pale, kadha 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 kadha, namna kama hiyo. Hayo unaweza kuyafanya kwa ucha Mungu, si kwa jambo jingine. Lakini kuchimba kaburi kabisa hutaweza kufanya hivyo, hata kama unaumwa kiasi gani. Hujui kama utazikwa pale au utazikwa pahala mbali kabisa, huwezi kujua. Inna Allaha indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu kwa yeye ndio kuna saa ya kiyama, ilmu yake anayo yeye peke yake, hakumpa kiumbe yote kujua mambo hayo. Wa yunazzilu lghaitha, na yeye ndiye mteremshaji wa mvua peke yake, ndio mwenye kuijua mvua itateremka wapi na kwa kiasi gani. Wa ya'lamu ma fil arham, na Mwenyezi Mungu peke yake ndio mwenye kujua kilichomo katika tumbo la mwanamke, ikiwa binadamu, ikiwa jini, ikiwa mnyama. Mwenyezi Mungu peke yake ndio mwenye kujua kiumbe hicho kitakuja kimoja peke yake au viwili na mwenziwe. Je, kitakuja sawasawa, hakikupata ulemavu wowote ule, au kinakuja kina athari fulani kwenye jicho au sikio au mdomo au mguu? Pengine mambo hayo ultrasound ziliyopo duniani leo haziwezi kuyaona mambo hayo. Kitakachoona labda kwamba huyu ni mwanamume au hawa ni mapacha, lakini kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametumia harfu ya mimu. Mimu hiyo yufidu lumuma, inafidisha mambo yote atakayokuwa nayo mwanadamu mpaka pahala atapokufia, chakula gani na gani atakula, na mpaka atamuoa au ataolewa na nani na nani. Mwenyezi Mungu anajua yote hayo. Wa ya'lamu ma fil arhamu. Ultrasound haiwezi kujua mambo hayo, na x-ray haiwezi kuona mambo hayo. Ni Mwenyezi Mungu peke yake mambo hayo nayo yeye. Haya mambo kwa hakika Imamu Maliki Ibn Anas, Imamu Daril Hijra, kwa hakika aliona kujiwa na malaika wa mauti. Kujiwa tu na malaika wa mauti, alipofahamu yeye ni nani, ikabidi amuulize kazi yake anayofanya. Kam bakia min umri, umri wangu ubaki kiasi gani mimi? Malakul maut anamwambia, ashara biyadihi ila khamsa, akamwashiria kwa mkono wake alama tano. Imam Maliki hakika hajui tano ni nini. Tano ni miaka, tano ni miezi, tano ni wiki, au tano ni masaa, au tano dakika, au vipi? Kuamka asubuhi anamwendea mwenye kuagua mambo ya ndoto, Muhammad ibn Sirina, anamwambia usiku uliokucha malakul maut kaja kwangu bwana. Eh bwana, nimemuuliza bwana habari ya umri wangu bwana, kanifanyia hivi bwana. Sikuwahi kumuuliza ni kitu gani hivyo tano. Mara nikazindukana nasikia adhana alfajiri inaadhiniwa. Mwenzangu, katika ubingwa wako wa kuagua ndoto, hii tano nini? Akaambia tano mwenzangu, Qur'ani kila siku unaisoma. Tano ni mambo matano ambayo la ya'lamuhunna illa Allah, hata yeye malakul mauti umemuuliza asilolijua ila Mwenyezi Mungu. Ni katika mambo matano hayo, hakuna ajuaye. Wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun, na hakuna nafsi yoyote inayojua madha taksibu ghada, itafanya nini kesho. Wama tadri nafsun, na wala nafsi haijui bi ayi ardhin tamut, kwenye upande gani wa ardhi itakufia haijui. Kwa hivyo kuchimba kaburi itakuwa ni makosa pale, ama ujiandae kwa mambo mengine. Kaburi hakuna mtu anajua atakufia upande gani wa ardhi. Na sunna katika Uislamu ni pale mtu nchi aliyofia, sunna yake kwa hakika ni kuzikwa pale. Hii habari ya kuondosha mwili kukupeleka pengine, labda iwe ni katika mambo ambayo hakuna sababu yoyote ambayo itaweza kutuliza hayo, yani haiwezekani kabisa. Pengine kuna gharama, kuna baadhi ya miji, baadhi ya nchi kupata ardhi ya kuuzika mwili wa mtu, lo, bora ununue nyumba 10. Ardhi ya kuuzika mwili wa mtu haipatikani kabisa. Inabidi kule kusafirishwa ile maiti bora ni very cheap, yani gharama zake ni ndogo kuliko ardhi ya kumzikia mtu. Watu wanachomoa, wanachochoa katika majabali, wanazika maiti ambazo zinakutana nyingine hazijatoka katika mfupa kabisa. Imekuwa ni ajabu kubwa. Ukitaka salama yako, maiti ya maiti wako ipeleke kwenye factory ikapigwe moto kule, halafu baadaye uchukue jivu tu wewe. Ama ardhi kumfukia mtu ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu awafanyia ugumu sana watu kwa kule kuacha kwao dini ya Mwenyezi Mungu, kawafanyia kitu cha kigumu sana.
Yumkin kwa sababu kama hizo labda, lakini sunna hata pale Madina, hata pale pale Madina, vita vya Uhudi vyapigwa na pale ndani ya Madina. Uhudi ni sehemu ya Madina. Mashuhadai wale waliouawa katika vita vya Uhudi walikuwa tayari kila mmoja anamchukua mtu wake kumpeleka ndani ya mji Madina. Mtume anatoa tangazo, waambieni wazirejeshe maiti zile zizikwe pale ambapo zimefia. Yaani Mwenyezi Mungu amemjalia mtu kulala pale, na siku ya Kiyama kaburi lake liko pale, ushahidi kamili, kauawa shahidi. Mtume akatoa amri kwamba zirejeshwe pahala pale, zikarejeshwa, zikarejeshwa moja baada ya moja, na hali ya kuwa Madina na Uhud ni pale pale. Mtume hakukubali, kaambia pale pale. Bibi Aisha alipokufa kaka yake, basi wakati katolewa mbali huko alikofia, kaletwa Madina, Bibi Aisha lomhuzunisha, anasema mimi sihuzunikii kifo cha ndugu yangu, najua yeye binadamu atakufa lazima, nahuzunikia kuondolewa alikokufia akaletwa huku Madina. Ama hapa mmenipata kweli kweli, hapa sina uwezo nao tu mambo haya, lakini kwa hakika hili linanihuzunisha kwa sababu limekwenda kinyume na mwenendo wa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mimi nahuzunikia hilo kwa hakika. Basi faida ya nne, jawazu idadi, inajuzu mtu kujiandaa ashai na jambo kabla alhajati ilaihi, kabla ya kufika haja unajiandaa kabisa. Hii inajuzu kabisa, sio kwamba unapinga kudra, labda huamini kudra. Hapana, hii kwa hakika imo ndani ya Uislamu kujiandaa na jambo kabla ya kufika haja yake.